Mahakama Kuu imetoa uamuzi kuwa kura za urais zitakazotambulika ni zile zitakazotangazwa kwenye vituo vya kupigia kura na sio kituo cha kitaifa cha kujumuisha kura. Je, Wakenya wanasemaje kuhusiana na uamuzi huo? Mwanahabari kutoka Pwani ya Kenya Francis Mtalaki na maelezo.
Uamuzi huo wa Mahakama Kuu unaondoa ule mjadala wa uhalisia wa kuhesabiwa kwa kura ambao katika uchaguzi mkuu uliopita ilikuwa vigumu hata kuzua gumzo mahakamani wakati upinzani ulipokuwa ikipinga kesi ya kuchaguliwa kwake Rais Uhuru Kenyatta. Ina maana kuwa idadi ya kura zitakazotangazwa katika kila kituo ni muhimu sana, na kwa tangazo la kipute cha urais kinachotarajiwa kuwa kigumu zaidi iwapo muungano wa NASA ambao unakwenda faraghani kwa siku 3 kujaribu kutegua kitendawili cha mgombea wa urais. Na kila siku wapiga kura ambao ndio muhimu wanasemaje?
No, zikitangazwa mahali moja zitaweza kuleta confusion, lakini ikisema tangazo two place and one time italeta confusion.
Wakihesabu kwenye polling station zitakuwa zile kura ziko standard at that time, kisha zikitumwa kule kwenye tallying center, the only thing ni kuzihesabu kwa pamoja. Ndo zikihesabiwa kwa pamoja, the results zitakuwa open to the society or the citizens of Kenya.
Wakenya wamesisitiza kuwa hili huenda likaboresha matokeo ya uchaguzi mkuu ya tarehe 8 mwezi Agosti mwaka 2017, wakati ambapo ni kura milioni 19.7 ambazo zitaamua ni nani atakuwa rais. Francis Mtalaki, KTN News, Mombasa.